Have done me well. You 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 have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well. Umenitenda, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ujumbe wetu wa siku ya leo, wale ambao wanaandika na wananisikiza, exposing and breaking the spirit of impotence. Exposing and breaking the spirit of impotence. Yaani kufunua, kuonyeshana na kuvuja roho ya kutoweza kufanya mambo. Oh, shalabakamasatakarabasa. Sante Mungu. What is impotence? Roho hii unasikia mtu anasema siwezi, I'm unable. Roho ya kulemeza mtu, hawezi akajifanyia kitu. Ipo, ipo hiyo roho na iko hai. Roho hii ni gani? Inasema impotence is lacking power or ability to do something. Ni kukosa nguvu, ni kukosa uwezo wa kutenda kile ambacho unastahili kukitenda. Being ineffective or infertile. Yaani mahali huko hata ukikosa kuja hamna mtu atakumiss, atakukosa. Ndio ni biashara haina faida. Wokovu hauna faida. Ni mtu akuja amechelewa chelewa kanisani. Yaani ni kama kucha tu, ukivua nguo ukazi, kucha ikatike, hakuna maombolezo. Pia jirani yako hakuna maombolezo. Huwezi ukisema kucha ilikatika, hakuna mtu atakusikiza. Inaonekana punguani kidogo au ujinga kilo mingi. Hii roho imo ndani ya Wakristo. Naona mtu anakuja Sunday hii, anaruka Sunday mbili. Hauna mtiririko wa mafundisho na baraka ziko katika madhabahu ya kwake anaweza pokea. Na hizo siku ameenda, nakwambia nilienda kusalimia chocho, sijui ni nini, niguo lelelele, sikuwa na nguo safi, lelele nguo za watoto, masusu. Yaani hata unasikia some points are irrelevant. Haistahili kutoka kinywa cha mtu amekomaa. Mungu anisaidie na akusaidie. Hii roho ni mbaya sana na imekalia Wakristo warokore. Hata kusikia kitu na kufuata kile kimeambiwa ufuate, gumu gumu. Hii roho, it makes somebody powerless. Mtu ambaye hana uwezo, hana nguvu. Ni nguvu gani hizi zinakosa?
Tuingie katika maombi. Ile mtu hawezi omba dakika 5, dakika 3. Chiri, chiri, chiri. Hata kukaa kanisani, unaona watu wanakaa kanisani ni kama na kiti ya kanisa. Hebu angalia kama kuna siafu au kuna mimba. Unaona mtu anaamka, anaenda simu, sijui masusu. Yaani hii kitu inatokaga tu wakati neno imeanza kufundishwa. Si wewe huwezi ona hii ni pepo. Nani huwa anakupigiaga simu kila Sunday na anajua unastahili kuwa madhabahu? Yangu siwezi chukua saa hii. Hata leo iko flight mode au iko inafanya kazi nyingine. Yako kwani inakuwaga active namna gani? Hata wengine ni kuchat. Una chat na mtu na uko kanisani. It makes you powerless. Ineffective. Huwezi ukafanya ile kazi Mungu amekuitia. Unable to bring forth or bear children. Imagine. Impotence. Ah, kali, kali. Hey. Sasa wewe unaruka tu kuzaa watoto. Wasema watoto wako na miguu miwili. Ni sawa. Lakini nasema mahali huko you are non-productive. Iwe ni biashara, iwe ni masomo, iwe ni kilimo, mahala popote upo umelemezwa na kazi. Umechanga? Na mama asiseme ninawaingilia. Naona mama anaanza kupika. Watoto wana miao, saa 4. They are just yawning. Mpaka mzee anaenda jikoni kuangalia. Kwani nini inapikwa hii? Ni mawe au ni chuma? Yaani yako kupeel the potato wanafanya kama, yaani ni kama chuma na peel. Kata vitu inaenda pole pole, watoto wanasokotwa na njaa, wanalala. Pole pole, akianza kuvua nguo, utashangaa. Wanaume wengine naye ni mwingine mzembe. Ati hakuna kazi. Na hakutoka. Kazi kukuta kwa nyumba, umewekelea miguu kwa coffee table hapo, ati ni remote. Yaani unafikiri hiyo stima ni nani atalipa? Mama akulipie stima, akuvulie nguo, akupikie chakula. Hata uko na ujinga kilo mingi sana. Amka uende kazi. Mwanaume, amka uende kazi. Is a spirit of impotence. Ni roho ya kulemeza. Na ujue ile roho ambayo tumemwagiliwa ni Roho Mtakatifu, roho wa ongezeko, roho ambaye ni ya mavuno, roho ambaye ni ya upanuzi, ni roho ambayo ni ya kuumba. There is the creative power of God. Huwezi ukakaa hivi tu umelemewa. We must be active. Hii roho lacking physical strength. Watu wengine naona tu ni wadhaifu. Mwambie chukua jembe. Hai. Na ukimwangalia, hai, kiboge. Lakini kufanya hiyo nguvu ya kufanya kazi. Point hiyo ingine ni gani? Helpless. Mtu anakuwa hajiwezi. Theologically speaking, impotence is an evil spirit restraining born again Christian from functioning and succeeding in life. Kithiolojia, hii roho ya kulemeza inamaanisha nini? Ni roho ya kuzuilia mlokole born again asikafaulu kimaisha, kidoa, kibiashara. Anakaa mtu ambaye ni duni, level yake ni dwarf, kila kitu, maombi, biashara, kilimo, hata vile anakaa anaonekana mtu ki society ni mtu ako chini kabisa. Sio hivyo, ambia jirani yako sio hivyo, kwa sababu roho tumemwagiliwa ni roho ambayo ni ya ongezeko, upanuzi, ni ya mavuno, ni roho ambayo ni ya creative, you create.
Huwezi ukakaa kila wakati huna kitu. Ni baya. Ni baya wapendwa. Hallelujah.
Amen.
Is a spirit of confusion. Hii roho ya impotence ni roho ya kuchanganyikiwa. Badala ya kuamka ukafanye kazi, unalala. Huoni yule mtu amechanganyikiwa, ni mchana. Hakulala kesha. Yaani hii roho hamuoni hapo mtu yule mtu amechanganyikiwa. Eh? Anastahili kuwa anafanya kazi, lakini amelala mchana. Yes, watchman. Bechani yako yes, watchman. Amelala. Kuchanganyikiwa kiasi hata yeye hajielewi. Ni kulemezwa. Hii roho inakamata mtu hata kula chakula hawezi. Hawezi. Nakula kidogo tu anakuwa mkonda. Unaweza fikiria ni praying mantis. Sasa si mgonjwa, kulemezwa tu na hii roho. Na hata wengine wanalazwa hosi. Yaani anaonekana mdhaifu, mdhaifu. Daktari anarecommend matunda, sijui nini, maziwa ya kuku, vitu mingi. Daktari anarecommend. Na yule mtu hawezi inuka, amelemezwa na hii roho ya impotence. Adui. Hii roho ya kulemeza ni roho ya kusubaisha, spirit of delay. Kile ungefanya katika miaka ya 20, miaka ya 25, miaka ya 30, miaka ya 35, 40, 50, haiwezekani. Mtu anakuwa delayed, anasubaishwa, anacheleweshwa. Is a spirit of delay. We must expose it. We must break the spirit of impotence. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kanipatie ufunuo, kanipatie ufasaha, kanipatie ujasiri wa neno lako, ili nikaivuje hii roho ya kulemeza. Haitalemeza maisha yangu tena, haitalemeza ndoa yangu tena, haitalemeza watoto wangu tena, haitalemeza biashara yangu tena, haitalemeza afya yangu tena, katika jina la Yesu. Lazima ukatae, uinuke, uikatae na uifukuze kabisa.
Amen.
Shetani lazima umwambie wewe ni shetani. Ukiendelea kumpapasa mwambie inaonekana kama si kama shetani, kama ni shetani. Ameleta confusion, ameleta delay. Hallelujah.
Amen.
Ni roho ya ufukara. Is the spirit of poverty. Kwa sababu ukilemezwa hufanyi kazi, si ufukara umeingia. Watoto hawana chakula, hawana manguo. Na hapo ndipo unaona funza wanakuja. Ni wangapi wanajua funza ni nini? Inaingiaka kwa miguu. Vidole inakaa hivi, inakula mpaka inakaa hivi, yule mtu anatembeaka hivi. Na kuna mwingine najua alikuliwa mpaka huku midomo, hangeweza kula chakula, kwa masikio, kwa makalio, kila maeneo. By the way, alikufa kwa sababu ya hiyo vitu. Na ni laana. Alivaa viatu ya baba yake na baba yake alikuwa amesema asivae akikufa. Si unaona ni mjinga? Anavaa viatu na si viatu, ni akala. Pia jirani yako ni akala. Ni mgurudumu ya gari tu ilikuwa imekatakatwa, ikaonekana sampuli ya kuvaa, ati mguu unaweza ingia hapo. Akavaa. Na ni mtu ana nguvu anaweza fanya kazi anunue kiatu. Alienda. Hizi maroho of poverty. Mtu ako na nguvu. Hawezi tokelezea achukue bucket akatakate nini maembe, pineapple akauze. Anakaa hapo tu. Sijui nani atanisaidia. Sijui anko, mjomba, shangazi, auntie, sijui nani. Wewe si kifaranga ya ndege ukae hapo ikiguzaguzwa unaweka mdomo hivi udake kile kinaletwa na mama. Tuinuke tufanye kazi katika jina la Yesu. Tuondoe aibu katika Wakristo walokole. Hatuwezi kaa kila wakati wale ambao wanaonekana fukara ni Wakristo. Pana tukatae hii. Tuinuke tufanye kazi, tuingie katika biashara. Pokea ndoa ya kufanya biashara ya haki. Mukainuke, pokeeni maidia, mkafanye biashara ya kuleta mamilioni ya pesa. Familia zenu ziinuke katika jina la Yesu.
Kaa kifukara kifukara hivi kila wakati. Haleluya.
Amen.
Hiyo yote nimezunguka kwa sababu kuna ile roho ambaye ndiye king, anaitwa roho ya uchawi, the spirit of witchcraft, ndiye anaachilia hii kitu. Na utaona kabla tumalize, source, chanzo ya hii roho ya kulemeza ni uchawi. Mchawi anaona mtoto ni mzuri wa jirani yake, anaachilia roho ya kulemeza asikasome, anachukua ile nyota, mtoto anakuwa tu kisirani. Hiyo ndoa ni nzuri sana, anaachilia roho, hiyo ndoa inavunjika. Lakini sio kwetu sisi warokore. Kataa, inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanipatia ufunuo na ufasaha na ujasiri wa neno lako. Ndoa yangu haitavunjika, haitavunjwa na mchawi. Biashara yangu haitavunjwa na mchawi. Watoto wangu watasoma, mchawi hatapata nafasi. Hata afya ya watoto wangu na mimi, mchawi hatapata nafasi ya kuniingilia katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Sema tunatoka, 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 hatutafinyiliwa tena na roho ambayo ya kulemeza, spirit of impotence.
Amen.
Lazima tuichambue. We are going to expose it and break it in the mighty name of Jesus. Ingia katika kitabu cha Yohana Injili 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tuna mtu hapa amekaa katika hii birika. Birika ni maji, mahali maji inakaa. Adamu wala water pan. Miaka 38. Hii maji kulikuwa wakati malaika wa Mungu alikuwa anaichimbua, inatimuliwa, na yule wa kwanza kuingia katika maji anaponywa magonjwa ya wae yote alikuwa naye. Huyu mtu amekaa pale miaka 38. Ambia jirani yako miaka 38.
Miaka 38.
Hiyo ni ile amekaa hapo, sio miaka ya kuzaliwa. Miaka 38 ndiyo amekaa wapi?
Hapo.
Hatujui alienda hapo akiwa na miaka mingapi. Anagojea mtu. Ambia jirani yako anagojea mtu.
Anangojea.
Ile birika ilikuwa inaitwa nini? Bethsaida. Ambia jirani yako Bethsaida.
Bethsaida.
Kiebrania Bethsaida ni kumaanisha a place of mercy, mahali pa kuhurumiwa. Is a home of mercy. Ni nyumba ya kuhurumiwa. Bethsaida is a house of olive oil. Jirani yako olive oil. Ayayayayaya. Mafuta ya mzeituni, olive oil. Hallelujah. Imagine mtu amekaa katika maeneo ya kuhurumiwa na Mungu, amekaa katika nyumba ya kuhurumiwa na Mungu, amekaa katika mahali ambapo mafuta ya olive iko, na yule mtu miaka 38 amekaa hapo, na kulikuwa na matao tano, 5 bushes hapo. Hebu sikia mtu wa Mungu, andika point, kuna ufunuo hapo. Na ufunuo andika hapo. Yesu alikuwa katika shughuli zake, akaona huyu mtu rohoni, the potential inside of this man, akaona ile destiny ambayo huyu mtu ako naye, na amefungwa, amelemezwa, amekuwa delayed, amecheleweshwa na roho ya impotence ambayo inatokana na uchawi miaka 38. Akamhurumia, akaambia yule mtu, chukua mkeka wako tembee, jitwike mkeka wako na utembee. Very many people are sleeping on their destinies, their wishes, their blessings.
Watu wengi wamelala tu, wamezikalia baraka zao, maono yao na baraka zao na ushindi wao, utajiri wao wanaulalia. Mungu amekuhekimisha. Uko na talanta, wewe ni fundi pengine plumber, wewe ni fundi pengine wa stima, shona nguo, wewe ni mechanic, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni mkulima. Haufanyi kazi ile ambao umehitimu na ni Mungu amekupatia. Sasa Mungu Yesu akamjia yule mtu akamwambia, kuanzia leo ile talanta iko ndani yako iinuke kabisa na ianze kufanya kazi na ubarikiwe. Akainuka. Tuseme yeye alikuwa fundi ambao ni plumber, akainuka akachukua zile vifaa, zile tools za kufanya kazi, akaanza kufanya kazi. Wale ambao ni Wayahudi, wale ambao ni Mafarisayo wakakutana na yeye. Akauliza, nani alikwambia uchukue vyombo vyako vya kazi? Nani alikwambia uchukue vyombo? Unafanya kazi kwa nani huyo mtu? Wanakugojea uinuke, waanze tena kukurudisha mahali pa vifungo. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu na kwa hasira, sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia siku ya leo mimi nitainuka, sitalalia talanta zangu, lazima nifanye kazi. Ewe shetani wa kulemeza, shameka, ho shameka, Holy Ghost fire, shameka, kaniachilie mimi, nitabarikiwa. Na nyinyi ambao ni Mafarisayo, na mnyamazisha sauti zenu, hamtanikujia. Kuanzia leo biashara yangu itainuka, mimi nitapenya, mimi nitapenya, mimi nitabarikiwa katika jina la Yesu. Hey, hatuwezi laliwa tena. Geuka jirani mwambie hatuwezi laliwa tena. Yule mtu akainuka akachukua vyombo vya kazi, wakasikia wivu na wasikie wivu, kwa sababu hatutalalia tena vyombo vyetu vya kazi. Tutainuka, tutafanya biashara, watoto wetu watasoma, watakuwa watajika katika nchi hii na katika international. Kuna mahali hatutaenda kwa sababu sisi tumebarikiwa. Zaburi 2 mstari wa 7, give me the whole world, kanipe dunia yote, nitatembea dunia yote, kana kufanya kazi ya Bwana na kufanya biashara zangu. Piga Yesu makofi. Ay, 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 ay. Hatuwezi kaa hivyo. Pale alikuwa amelala, kulikuwa na matano. These are pouches tano. Ambia jirani yako tano. This man had 5 talents. Alikuwa na level 5 ya kufanya biashara, ya kufanya kazi ambayo yani ni mtu alikuwa kama na degree 5, ni mtu alikuwa amesomea kazi kama kosi 5, lakini alikuwa amelala tu. Let us arise.
Amen.
Tuinuke wapendwa. Hakuna mtu atakuja akusaidie. Yesu alikuja, neno la Bwana. Ambia jirani yako neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Likastua yule mtu akainuka, akawa jump started. Ni kama gari betri imeenda chini, una jump start, inaenda. Sasa neno la Bwana limetukujia, lazima tuanze tena mwendo, tufanye kazi na tubarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Taka tena kukaa kulemezwa katika jina la Yesu. Tukatae. Haya ya. Unajua pasa pale katika ile birika ya maji kulikuwa kumekaa multitude and multitude, umati wa watu, viwete, watu wamelemezwa, hawajiwezi, wagonjwa wa kila aina pale, multitude. Hii ni kanisa la Bwana. They are full of talents, they are full of blessings. Melala pale tu katika nyumba ya huruma, katika nyumba ambao imejaa mafuta ya olive, the home of mercy.
Mungu awahurumie, lakini wamekaa tu. Nisikize mpendwa, Zakaria 4 mstari wa kwanza tuteremke. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mkuu,
waweza yote,
hakuna
Mungu kama
He is a God who is able. Anaweza. Haijalishi umekaa katika hiyo biashara miaka ngapi, wakati ni sasa. Mbele yako, wakati ni sasa. Mwambie naenda kubarikiwa sasa. Mwambie mimi naenda kupenya, kwa sababu neno limekuja wakati wake. Haleluya. Sitakaa hivyo tena. Mwambie nimeinuka sasa. Zakaria 4 mstari wa kwanza kuteremka. And the angel that talked with me came again and waked me as a man that is wakened out of his sleep, and said unto me, What seest thou? And I said, I have looked, and behold, a candlestick all of gold with bowl upon the top of it, and his seven lamps thereon, and seven pipes, the seven lamps which are upon the top thereof, and the two olive trees by it, one upon the right side of the bowl, and the other upon the left side thereof. So I answered and spoke to the angel that talked with me, saying, What are these, my Lord? Then the angel that talked with me answered and said unto me, Knowest thou not what these be? And I say, No, my Lord. Then he answered and spoke unto me, saying, This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts. What are you, O great mountain, before Zerubbabel? Thou shalt become a plain. He shall bring forth the headstone thereof with shoutings, crying, grace, grace unto it. Hebu nisikize mpendwa, tumeambiwa ya kwamba tukachelewa picha. There are seven candlesticks. Yaani, ambia jirani yako ni kama karoboi taa. Na mahali natoa mafuta ili endelee kuwaka, kuna mifereji mirija saba. Mwambie mirija saba.
Mirija saba.
Na inaelekea moja kushoto, mwingine kulia. Na mahali imeingizwa kuna miti miwili ya mizeituni, two olive trees. Mafuta inaendelea kutiririka, hakuna mtu wa kuongeza, haizimiki, haimaliziki, taa zinaendelea kuwaka. Haleluya! Naona mtu anaanza biashara itaanza kutembea kufrontage bila kusimama. Naona mtu elimu yake inaenda kuendelea mpaka pahali Mungu amesema hii ndio destiny yako. Naona ndoa imeanzishwa itaendelea bila kukatishwa na mapepo ya kulemezwa ya uchawi, na hii ndoa itasimama na ataitwa Chuchu, ataitwa Babu. Piga Yesu makofi, haleluya! Sema ni mimi. Ayayayaya, wewe hutafutwa, umeajiriwa, uendelee na ufaulu katika mahali pako. Wewe hutafutwa kiholela holela, wewe ndio utaangalia uone another greener pastures. Ambia jirani yako another greener pastures, na hapo ndipo utaenda katika jina la Yesu. Hebu nisikie, ambia jirani yako the supernatural.
Supernatural.
Mafuta haya olive inakujia ile bakuli Na inatiririka ile zile taa, kazi yake ni kuoja tu na inaendelea kuwaka milele, haitazimika. Maisha yako haitazimika, ndoa yako haitazimika, afya yako haitazubaishwa. Haya mapepo kuanzia leo, kauka, kauka, shomeka, ondoka katika maisha yako pendwa. Ayayayaya, wokovu wako utaendelea. Wewe si wa kuanguka anguka. Hiyo maroho ya kuanguka anguka tunaikemea siku ya leo katika jina la Yesu. Wewe ni forward katika rohoni, wewe ni ubarikiwa katika rohoni, hutasubaishwa tena na maroho ya kichawi kichawi, utaendelea. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa mimi naendelea katika rohoni, naendelea katika ndoa yangu, ni ubarikiwa katika masomo yangu, mimi ni ubarikiwa kwa sababu kutoka mbinguni katika hali ya supernatural napokea mafuta, napokea mafuta, napokea mafuta ambayo haitazimika. Na kwanza na chanzo ya mafuta ni wewe Yesu, waaminio Yesu Kristo. Yohana Injili 7:38, ndani ya tumbo zao vijito vya maji ya uzima itatiririka, rivers of living water will flow. Mahali popote kuna kuchanganyikiwa, watu watakuwa sawa. Mahali pako na giza, nuru ya Yesu itaangazia. Mahali popote kuna magonjwa, watu wanapokea uponyaji katika jina la Yesu. Mahali walisubaishwa, maroho ya delay, shameka, kauka, ondoka. Maroho ya kufungwa na maanti shangazi, maroho ya kufungwa na wajomba, kuanzia leo madhabahu za baba, madhabahu za mjomba, madhabahu za shangazi, vunjika, vunjika, vunjika. Achilia watu wa Mungu, achilia ndoa za watoto, achilia baraka za watoto, achilia afya, achilia, achilia furaha ya ndoa katika jina la Yesu. Tunaenda mbali wapendwa, shalabakabasatarakana mashanda. Unaona, chochote ambacho ni cha Mungu hakitakatika. Hiyo mafuta ilikuwa inatiririka, hii ingine ya kuongezwa inakwisha, lakini ya Mungu, the olive oil will never cease. This is the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu kuanzia leo. May you receive the Holy Spirit. May you receive the baptism of the Holy Spirit. May you receive the infilling of the Holy Spirit katika jina la Yesu. Tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, yeye ndiye Roho wa uumbaji, yeye ndiye Roho wa mavuno, ongezeko, yeye ndiye Roho wa upanuzi. Hatutakosa kufaulu katika maisha, tutakuwa watu kubarikiwa katika jina la Yesu. Oh, rabaraba. Rikarabakutaribarababush. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Raibakura ribashatara kantoro robozi. Kuna point natafuta ambayo ni ya muhimu sana katika hiyo Zakaria 4. Oh, rebelebe shanda. Jehovah Kihoti wa mothe
Munene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ngagũtĩĩa we, wĩ Waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa
Thĩinĩ wakwa.
ũtue mũtheru. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwinamĩrĩra.
Wĩ mũtheru. Hebu nisikize mstari wa 6, Zakaria 4:6. Then he answered and spoke unto me, saying, This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts. Sio kwa nguvu, sio kwa mamlaka yoyote, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu ndio tutafaulu. You are going to overcome every obstacle through the power of the Holy Spirit.
Amen.
Utapata ushindi katika kila eneo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Oh Jesus. Spirit, Spirit,
Spirit,
come Holy Spirit.
let your living waters flow all over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has tried all my heart. All my cares and burdens unto you I roll. Sing to the Spirit. Spirit, Spirit, Spirit. Sing to Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Come to the Father. Father, Holy Father.
Hebu nisikize vizuri sana. Hamna chochote itajengeka, itaumbika pasipo uwepo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
That is the truth. Unaweza okoka, urukaruke na ufanye lolote, lakini ikiwa huna heshima, hujapata uhusiano wa Roho Mtakatifu, maisha itakuwa haina faida. The Holy Spirit, the Spirit of truth, the guide, the teacher, the Spirit of peace, the Spirit of creation. Mungu akaangalia dunia akaona ikiwa ukiwa, haina mpangilio, hamna chochote ambacho kiko sawa. Naye Roho Mtakatifu alikuwa yuapaa, yuaning'inia juu ya maji, na Mungu akasema na iwe nuru. Kila kitu kikasimama. The Word. Ambia jirani yako neno.
Neno.
Yesu Kristo, neno. Proverbs 11:9. Through knowledge the just shall be delivered. We need knowledge of the word of God in order to be delivered, in order to be rescued from the spirit of impotence. Tunahitaji neno la Mungu, ufahamu wa neno la Mungu ili Tukakombolewe, tukakombolewe, tukaokolewe kutokana na roho hii ya kulemeza, spirit of impotence. Pasipo ufahamu wa neno la Mungu, pasipo ufahamu wa Yesu Kristo ni nani katika maisha yako, itakuwa ngumu kuondoka katika hii roho ya kulemeza. Hii ndio imefanya watu invalid, hawana uwezo wa kutenda, hawana uwezo wa kufaulu kimaisha, kindoa, hawana uwezo wa kuendelea. Mungu atusaidie tukapate ufahamu huu. We need to be delivered. We need to be rescued from the spirit of impotence. Na wakati ni leo, wakati ni sasa. In the mind of this man that we have read in the Gospel to John chapter 5, he had nothing else. Who will help me? Katika mawazo ya huyu mtu ambaye tumesoma katika Injili 5 ya Yohana kuanzia mstari wa kwanza, mawazoni mwake alikuwa amepangika, yeye anataka mtu, anataka mtu, anataka mtu amsaidie, anataka mtu. Kama leo tungesema anataka blessing. Aliangalia kama hamjui, hamjasikia. Mlikuja jana nyinyi kutoka mbinguni. Ni sawa, lakini haya mambo yamo. Yaani hataki kufanya kazi, anataka blessing. Oh, Jesus help us and help me. Jiamini wewe, Mungu amekubariki.
Amen.
Katika ndani yako you have an inbuilt potential to succeed in life.
Amen.
Kuna nguvu ndani yako kusaidiwa na Roho Mtakatifu ya kufaulu kimaisha, kindoa, kimasomo, kibiashara, katika kila eneo. Jiamini. Ya jirani yako, jiamini.
Amini.
Believe in yourself. Oh, shala baba baba. Jiamini, jiamini. Anza level hiyo. Ita Mungu na utakuwa na utafaulu. Utafaulu. Naona watu wanafaulu katika biashara. Naona watu wengi wanafaulu katika biashara zao, ndoa zao. Lakini neno ni hili. Wakati Yesu amekutana na huyo mtu, Yesu amekutana na huyo mtu ambaye amekaa miaka 38 katika hali ya kulemezwa, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaamrisha yule mtu, inuka, chukua godoro lako, chukua talanta lako, enenda ukabarikiwe. And that's what we are doing today. Full of the Holy Spirit. Tunakuamrisha, amka, rise up, take up your mat, take up your destiny, na uanze kufaulu katika maisha.
Amen.
Utakaa hivyo tena. Wale ambao wataamini Mungu wa Israeli, wataamini neno lake, wameinuka na wamebarikiwa. Kuanzia leo wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Pokea maji ya uzima. Pokea maji ya uzima, maji ambayo inatiririka, si maji ambayo imekaa tu kitako, ni maji, vijito vya maji ambavyo vinatiririka.
Amen.
Pokea maji ya uzima. Pahala popote maji ya uzima, Roho Mtakatifu anaguza, kuchanganyikiwa inaondoka, hali ambayo ni ya kukaukiwa inaondoka, hali ya ukiwa desert inaondoka, hali ya magonjwa inaondoka, roho ya kulemeza inaondoka. Pokea leo katika jina la Yesu, pokea leo katika jina la Yesu. Chochote ambacho hukuweza kulikifanya, anza kukifanya leo. Waza leo, ninaenda kukifanya leo. Yes, every spirit of procrastination, die, die. Kila wakati una postpone mambo, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, mpaka umetoa mandevu, umekuwa mzee, mpaka ewe Mungu kanisaidie, ewe Mungu atusaidie. Hatuta postpone mambo, hatutachelewesha mambo sisi wenyewe. Tumeinuka leo, tumechukua talanta zetu, tunaanza kufanya kazi, tunaanza kubarikiwa. Hey, si mbingu yako ifunguke, si baraka zako zikushuke leo, si climate yako seni ishuke juu yako.
Uanze kubarikiwa. Wengine wakilia hali ya kiuchumi, wewe utakuwa ukitiririka kama maji yaliyojaa uzima. Roho Mtakatifu awe juu yako, awe ndani yako. Pokea baraka za Mungu ambazo hazileti huzuni. Pokea ushindi wa Bwana. Wewe ni mbarikiwa, hutalia tena. Imetosha, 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 imetosha. Hutakaa kusubaishwa tena. Pokea baraka za Bwana. Waliokusema watakuangalia, watasema huyu, huyu, huyu amebarikiwa, huyu, huyu ako na Mungu. Sema ni mimi, sema ni mimi. Pokea hizo baraka, pokea ushindi wa Bwana msalabani, pokea ushindi wa Roho Mtakatifu. You are blessed. Wewe umebarikiwa. Ukitoka kwako nyumbani, ukirudi nyumbani, maroho yote ya kulemeza, kauka, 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 ondoka ndani ya maisha ya wapendwa. Sisi tutafaulu kindoa, kibiashara, tutafaulu, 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 tutafaulu. Maroho yote ya kukataliwa, every spirit of rejection, kauka, kauka, hutakaa ndani yetu tena. Maroho yote ya failure, kauka, kauka. Sisi tutafaulu kimaisha, kindoa, tutafaulu kimasomo, tutafaulu kila eneo katika jina la Yesu. Maroho ya kutoomba, prayerlessness, kauka. Tutapenda Mungu, tutapenda matendo ya Mungu, tutapenda kukaa na ushirika na watu wa Mungu. Kuanzia leo, kaipokee hiyo baraka, kaipokee hiyo roho, kaipokee ushindi katika jina la Yesu. Tumefaulu, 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 tumefaulu. Tutafurahia kile Mungu wa Israeli ameachilia. The God ordained freedom. Sisi tutakaa katika ushindi tukiwa uhuru, tukiwa uhuru. Kuanzia leo napokea ushindi, napokea baraka, napokea neema katika jina la Yesu. Namalizia na kusema hii, Marko 11 mstari wa kwanza mpaka wa 8, uende ukasome. And when they came nigh to Jerusalem, and to Bethphage and Bethany at the Mount of Olives. Ambia jirani yako, Mount of Olives. He sends forth two of his disciples, and he says unto them, Go your way unto the village over against you, and as soon as ye enter into it, ye shall find a colt tied, whereon never man sat. Loose him, bring him. And if any man say unto you, Why do ye this? Say ye that the Lord hath need of him. Straightway he will send him hither. And they went their way and found the colt tied by the door, without in the place where two ways met, and they loosed him. And certain of them that stood there said unto them, What do ye loosing the colt? And they said unto them, Even as Jesus had commanded, and they let them go. And they brought the colt to Jesus, and they cast their garments on him, and sat on him. Oh, shalabakamasata. Hebu nisikize. Huyu ni mwanapunda. A young of a donkey. Hamna mtu alikuwa ameitumia. Haijabeba mizigo, haijabeba mtu, haijavuruta ile chariot. Maji, ambia jirani yako bikira. Haijachafuliwa. Yesu ameamulisha iende ikafunguliwe. Ilikuwa imefungwa katika makutano majia ya kuingia katika mjini. It was tied at the crossroad entering into the city. Listen to me. Roho ya kulemeza, the spirit of impotence, ties people, inafunga watu katika makutano ya barabara. Inamaanisha nini? Wewe utakuwa ukiona watu wakibarikiwa. Huyo mlikuwa mnasoma na yeye, ameolewa, amekuja na mume wake na gari na lelelele na watoto. Uko pale tu umefungwa, umelemezwa.
Amesoma level moja, amejenga, amebarikiwa, amefungwa pale tu. Kumaanisha utakuwa ukiona watu wakibarikiwa na wewe upokee. Na mkono wako sema, Baba, katika jina la Yesu, nakataa kuanzia leo sitaona watu wakibarikiwa tu, na mimi naanza kubarikiwa leo. Roho yote ya kunilemeza nisikainuke leo kwa jina la Yesu. Kauka, ondoka, ondoka, go, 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 katika jina la Yesu. Ukiwa umeamini kuanzia leo unabarikiwa.
Amen.
Hii mwanapunda alikuwa hajakaliwa na mtu. Kuna point nataka ukamate hapo. Your vision, nobody has ever used it. It is yours. It is you now. It is new. Ukiingia tu kwa market uitoe, watu watakufuata. Biashara ile ambayo iko ndani yako is new. Hamna mtu ambaye anaifanya. Wacha copycat, wacha kufuata watu, wacha kufuata watu. Kuna kitu kiko ndani yako, kitoe saa hii, kidondoke, watu waanze kukufuata na wewe utakuwa mbarikiwa. Utakuwa mbarikiwa kwa sababu yako ni mpya na watu wataitaka. How I wish umenipata. Ondoa mawazo ni akina fulani wamebarikiwa, wako na familia kwao ina pesa, mjomba wao katika serikali, lelelele. Ondoka hapo, sema mimi nimejiamini kuanzia leo nitabarikiwa kwa sababu kuna talanta ndani yangu. Na ndiyo hiyo Yesu ameamurisha ifunguliwe, haitalemezwa tena, haitafungwa na maroho ya impotence tena, maroho ya kichawi haitakuzuia tena. Wewe umefunguliwa, uende ukafaulu maishani katika jina la Yesu. Pale punda, mwanapunda amefungwa, kulikuwa watu wamekaa pale wakimonita isikawahi kufunguliwa. Hao ni watu wa kwenu, kina mjomba, kina shangazi. Hao watu wa kinyumbani nyumbani kwenu hawataki ufaulu. Mashindano ya familia za kwenu, exposing and breaking the spirit of impotence. Mimi sitalemezwa tena, hata wewe utalemezwa tena. Tunaenda kupenya, tunaenda kufaulu, tunaenda kupasua, tunaenda kuwa watu wamebarikiwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu simama. Shaliba kutariba rababush. And they went their way and found a colt tied by the door without in the place where two ways met, and they loosed him. Oh, you are loosed. Umeachiliwa. Wewe umeachiliwa. Wewe umeachiliwa. Wewe utafungwa tena. Wewe utafungwa tena. Nakupa dakika 2 ujiombee. Kuna mambo umefungwa. Umejaribu biashara nyingi zimeanguka. Umeachilia applications upate kazi ya ajira. Reka baba baba shadaka masai zote hazijafaulu, umelemezwa. Kuanzia leo, sasa ni sasa. Umeangukia mikono mibaya. Kuanzia sasa wewe umefaulu. Rikuda babush rabababu raida babush, hutafungwa tena, hutafungwa tena. Si Roho Mtakatifu akuguse mahali ulipo sasa, ufunguliwe, funguliwe kutoka na minyororo, kutoka na minyororo, ukaguzwe leo, ukaguzwe leo. Shalalaba, shalalaba, rekababura, rahadababuri, reteketelekete. Thank you Jesus. Shalaba.